Habari nzuri. Nani? Saidi Ali Mwandike.
Tunakupata vizuri.
Naam, niambie Saidi Ali Mwandike.
Naona mmeshusha vyuma vya maana kwenye benchi la ufundi pale.
Ya, ndio maana yake, ndio maana yake.
Limesheheni takribani watu 6 ama 8 hivi.
Kabisa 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 kabisa.
Lengo kubwa ni kuwa na Yanga bora.
Ndio maana yake. Unajua hata hao watu 6 mpaka 8 ni wadogo. Naona timu zetu za timu nyingine huko ukiziangalia zinakuwa na benchi la ufundi la watu karibia 20. Kuna makocha wa utimamu wa mwili, kuna makocha wa saikolojia, kuna makocha wa kila aina.
Kwa hiyo nyinyi dhamira yenu ni kufikia huko ambako wenzenu mmeshafika huko.
Ndio maana yake, kwa sababu unajua mchezaji naye anaweza akaja kambini kutokea nyumbani kwake akawa na matatizo kwenye kichwa chake, akawa amegombana na mkewe au amegombana na mpenzi wake. Sasa mpira na kama kichwa kiko vizuri hawezi kufanya vizuri kwenye mpira. Sasa unampeleka kwenye daktari wa saikolojia ya mwili na akili ili kwamba azungumze naye amweke vizuri. Kwa hiyo hao makocha nao wanahitajika kwenye timu za mpira.
Kwa hiyo na huyu mmemleta tayari.
Tuko mbioni kuwaleta hao.
Du? Kwa hiyo kubwa Yanga mnataka muifanye ni klabu bora zaidi kwenye ukanda huu.
Ya kisasa kabisa, ya kisasa kabisa, ambayo ukifika pale una wataalamu wote unawapata.
Wote wanakuwepo pale Jangwani.
Kabisa kabisa. Ukishamuona mchezaji ana matatizo haya, mtu wa kumtibu ni huyu. Ana matatizo haya, mtu wa kumtibu ni huyu.
Kwa sababu tumeona mmeleta hadi mtu wa set piece.
Na maana yake ndio tulikuwa na tatizo hilo sana na mipira ilokufa. Sasa tumeleta mtu ili aje awafundishe inapigwaje na inafungwaje.
Mlikuwa na changamoto kwenye eneo hilo.
Na tulikuwa na changamoto kubwa.
Kwa hiyo bila shaka mmepata tiba.
Kabisa kabisa kabisa. Kama akifanya vizuri na wachezaji wakifanya vizuri, tiba itakuwa imepatikana.
Na makocha hao lini wanataraji kuwasili hapa Tanzania tayari kuanza mchaka mchaka?
Makocha wameshaanza kuwasili tokea Jumapili. Makocha wameshaanza kuwasili kuanzia toka Jumapili kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Na lini mnataraji kuanza mchaka mchaka wa matayarisho ya msimu mpya wa ligi?
Matayarisho tumeshaanza sasa hivi, nafikiri wachezaji wako kwenye vipimo vya afya.
Kwa sasa.
Wako kwenye matayarisho ya vipimo vya afya tokea jana Jumatatu.
Lakini wengi wanasema kwamba mmeanza usajili kana kwamba hamkuanza usajili wa kitisho zaidi. Hii inaashiria nini?
Hapana, sijajua usajili wa vitisho ukoje na usajili wa kawaida ukoje, labda unifafanulie hilo.
Yaani mmeanza usajili kwa wachezaji wa ndani, yani kwamba wachezaji wa ndani ambao tofauti na ambavyo wengi wangetaraji kuona kwamba majina makubwa yanaanza kutangazwa.
Maana yake unajua wachezaji tulio nao wengi bado mikataba yao haijaisha, na utakumbuka kwamba wengi tuliwapeleka kwa mkopo. Sasa tumeleta huyu kocha awatizame wale wachezaji ambao tulikuwa tumewapeleka kwa mkopo, kama bado tuna uhitaji nao au tuachane nao. Kama akisema ana uhitaji nao, tutacheki idadi ya wachezaji ambao wa kigeni ambao tunao na ambao tumeachana nao, halafu tutajazia pale ambapo kama patakuwa na mapungufu.
Kwa hiyo wale wote ambao wachezaji mliwasajili na mliwapeleka kwa mkopo wote watarejea kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuangaliwa na kocha huyo.
Ndio maana yake, kwa sababu yaani mikataba yao na sisi haijaisha, bado wanasomeka kama ni wachezaji wa Yanga.
Lakini kwa stahili hii sasa muda ni mchache kweli, mtafanikiwa kupata wachezaji bora kama hawa watafeli na kocha huyo?
Hapana, wachezaji wapo, hili ni dirisha kubwa. Scouting ishafanyika. Scouting ishafanyika, kilichobaki ni approach, kuwafikia tu kwamba wewe sasa njoo, wewe sasa njoo.
Lakini kumbuka tarehe mwezi wa 8 mna mechi ya ufunguzi wa ligi dhidi ya timu ya soka ya Simba. Wakati mpaka hivi sasa bado hamjaanza mchakato wa wachezaji wa maana. Hauoni kana kwamba kukawa na athari kwenu?
Mimi sijajua mchezaji gani wa maana na yupi sio wa maana. Mchezaji yote anasajiliwa katika Yanga wote wa maana.
Hakuna mchezaji wa maana ambaye sio wa maana, wote ni wa maana.
Mmeshamtambulisha mchezaji Juma Bushiri, Juma Bushiri pamoja na mchezaji mwingine ambaye amekuwa akihudumu kwenye klabu ya Mashujaa. Wengi wangetaraji kuona kwamba tunaona wa kigeni, hasa nafasi ya Prince Dube ambayo tayari hayupo, baadhi ya nyota kadhaa wengine ambao wanahusishwa pia, hawa wakoje kwenye mchakato huo?
Unajua ndugu yangu, usio na kasumba hiyo. Unajua tu hapa Tanzania kwenyewe tuna wachezaji wazuri tu wa Kitanzania ambao wanaweza wakacheza mpira kama Prince Dube. Wewe unafikiri kama Mzize angekuwa hajapata majeraha na ni Mtanzania yule, kiwango cha Prince Dube na Mzize kina tofauti gani?
Hakina tofauti mkubwa.
Basi sasa kuna wachezaji wa Kitanzania hapa ni wazuri kuliko kutoka wa nje. Sasa tusilete ile kasumba kwamba lazima basi Yanga isajili wachezaji kutoka nje. Hapana. Hata wachezaji wa ndani ni wazuri pia nao.
Kwa hiyo huenda msisajili wachezaji kutoka nje.
Hapana, tutasajili, hatujasema kwamba tutasajili. Lakini ninachosema tusio na kasumba kwamba lazima tusajili kutoka wachezaji kutoka nje. Hata hawa wachezaji ambao tumewatambulisha wa ndani kama unavyosema kutoka Mashujaa ni mzuri. Anaweza akacheza kama wachezaji wa nje wanavyocheza.
Ambaye huyo anaitwa
Na nimekutolea mfano, yani mfano halisi. Huyo Prince Dube na Mzize wana tofauti gani?
Hawana tofauti. Kwa kiuhalisia kwamba kwa huyu mchezaji Abdul Nasir Gamal ni mchezaji bora kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini wengi tumeshuhudia kwamba vijana wengi ambao mnasajili wanafanya vizuri, lakini mwisho wa siku wanapotea. Wapo kama kina Dennis Nkane, kina Ninju, lakini hajaonekana licha ya kuwa kwenye wakati mzuri kwenye timu zao za awali.
Na wataonekana tu, wataonekana. Unajua subira huvuta heri. Unajua kuna wachezaji Yanga walikaa pale muda mrefu, misimu miwili mitatu walikuwa waonekana, lakini walipokuja kuonekana walifanya vizuri. Na wakawa wachezaji wazuri tu kama Baka. Baka amekuja Yanga amekaa karibia misimu miwili. Alikuwa hachezi, lakini alipokuja kucheza anafanya vizuri, na sasa hivi list ukipanga ukimwacha Baka watu wanalaumu. Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Tayari mmeshatambulisha wachezaji watatu, Hussein Mihambo tayari mmeshamtambulisha, lakini pia mmemtambulisha Abu Nasri Muhammad kwa jina la Gamal maarufu hivyo, lakini pia mmemtambulisha mchezaji kutoka pale Mashujaa, kijana yule ambaye anaitwa Juma Isa, Juma Isa Abushiri. Ni nyota watatu ambao tayari mmeshatambulisha kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Baada ya hapo tuendelee kuona tena Watanzania ama kuna mchangano mwingine kutoka nje?
Mchanganyiko, unaweza ukaona Watanzania na unaweza ukaona wachezaji kutoka nje. Ni mchanganyiko
Kwa hiyo wanayanga wasio na hofu kuhusiana na usajili wa msimu huu.
kabisa kabisa kabisa. Yaani wao wakae kiti cha furaha na wakae kwa furaha, ni kwamba uongozi wao uko kazini unafanya kazi, ni kwamba tutasajili wachezaji wazuri kama benchi lao la ufundi waliolisikia tushalitangaza. Ni makocha wazuri ambao tunawajua kwamba watakuja kutusaidia katika msimu ambao unaanza.
Kwa hiyo kiuhalisia, mwanayanga afahamu kwamba tayari hawa wachezaji ambao mmelenga kuwasajili tayari mmeshafanya nao mazungumzo, bado kuwatambulisha ama mnaendelea na mazungumzo?
Huko kwenye pipe, yani tumeshafanya mazungumzo, ni swala tu la kuenda kuwachukua tu. Kama kocha ataridhia, basi tutakwenda kwamba wewe njoo, wewe njoo, wewe hivi, basi ni swala la kocha, kwa sababu swala la usajili lazima umshirikishe kocha.
Lakini kocha si tayari ameshapendekeza baadhi ya nyota ambao wanawahitaji,
Ndio maana yake yeye anapendekeza na uongozi nao unapendekeza.
na kwa wale ambao amewapendekeza nyinyi mnawaonaje?
Sasa si kocha akapendekeza bana, na sisi tunapendekeza. Kwa hiyo tutafikia mwafaka tu, yeye anaowataka na sisi tunawataka, tutakaa meza moja, alafu mwisho wa siku tutafikia mwafaka, nani aje nani aje.
Nani aje nani asije. Kwa hiyo kina Dumbia watarudi.
Subiri ndugu yangu, muda mwafaka ukija tutawaeleza kila kitu, wala usio na haraka.
Sasa hivi iko katika mchakato.
Na wale wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni tayari mmeshawaongeza.
Kama tumeongeza mkataba, kama tumechukua mchezaji, tutawatangazia, wala usio na haraka. Tukichukua, tukiongeza, tutawatangazia kwamba nani amekuja Yanga, nani ametoka Yanga, nani amesajiliwa Yanga, tutawaeleza.
Mnahusishwa pia na usajili wa mfungaji bora kunako ligi ya Tanzania Mosi Nduumwe. Vipi dili lake likoje?
Muda mwafaka ukifika tutawatangazia kwamba Nduumwe anakuja Yanga ama vipi. Muda mwafaka ukifika tutawatangazia.
Lakini mchezaji mzuri.
Nzuri, nzuri, nzuri kabisa. Nzuri.
Lakini pia mnahusishwa na mchezaji kutoka pale Chippa United, Justice. Vipi naye huyu? Mmemtazama tayari? Nasikia ni pendekezo la kocha.
Nani kakwambia?
Nimesikia.
Basi kama umesikia subiri. Kama wewe umesikia subiri.
Na nimesikia pia mliuliza huduma ya Peter Shalulile.
Nani kakwambia bana?
Si mchakato wa usajili kwa sasa.
Basi subiri, sisi bado hatujatangaza kwenye peji zetu. Sisi tukitangaza kwenye peji zetu ndo jambo sahihi. Sasa kama wewe umesikia basi wewe subiri.
Kwa hiyo wanayanga wasiwe na hofu.
Kabisa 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 kabisa. Hakuna hofu.
Lakini pia
Na swala la usajili halitaki hofu.
lakini siku ni chache.
Yaani siku ni chache, lakini unatakiwa uzifanyie hizo siku chache kwa umakini. Ukikurupuka basi unaramba magarasi.
Kwa safari hamtaki kukurupuka kama mlivyofanya msimu uliopita.
Nani kakwambia tumekurupuka?
Takriban wachezaji wa 4 ama 5 mmewapeleka kwa mkopo wa kigeni.
Hapana, unajua nilishazungumza hilo swala. Kwani Doumbia mbaya
Amefeli kwenye ligi ya Tanzania.
na amefeli tu kwenye ligi ya Tanzania, na hiyo inatokeaga. Yani mchezaji anaweza kawa mzuri. Doumbia anafanya vizuri South Africa huko, tumempeleka kwa mkopo South Africa, amecheza vizuri, ameisaidia sana timu yake. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, kwenye football.
Na nimesikia hata mchukue jumla.
Amefanya vizuri sana. Sasa ni mazingira tu, labda mazingira hapa Tanzania hayakupenda, ndio maana amekuwa hivyo, lakini Doumbia sio mchezaji mbaya. Hata wale kina Kante na sio wachezaji wabaya, walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye timu ambazo tumewachukulia huko walikotoka, lakini wamekuja hapa kufanya vizuri.
Kwa Doumbia mtafanya biashara.
Sijajua mpaka kocha apendekeze au aseme.
Lakini wao sio wanamhitaji jumla.
Mimi sijajua bana, ndugu yangu, wewe subiri.
Okay, sawa. Tutarajie kuona mnachukua wachezaji pale kutoka nchini Afrika Kusini, baadhi yao wengi wakiwemo kina kuna mchezaji anaitwa Thulani Gumede.
Kwa nini unasema South Africa? Kwa sababu kocha katoka South Africa?
Ndio.
Sio maana yake bana. Yaani kocha kutoka South Africa basi wachezaji wote tuwachukue kutoka South Africa?
Okay.
Hapana, sio maana yake hivyo.
Lakini baadhi huenda akatokea hapo.
Sio maana yake. Yaani sisi tunachukua mchezaji kutokana na ubora wake. Hatuchukui mchezaji kwamba kwa sababu kocha katoka South Africa basi wachezaji wote watoka South Africa. Hapana. Tutasajili mchezaji kutokana na ubora wake.
Kwa kiuhalisia, neno lako kwa wanayanga kwamba wawe na faraja kubwa msimu huu, mambo ni mazuri.
Kabisa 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 kabisa, wala hamna shida.
Basi mimi nikushukuru sana kiongozi kwa hili.
Asante, asante.
Haya.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.